Wanatoka Kigoma.
Subiri basi.
Wasanii wote wenye kujua wanatoka wapi? Kigoma. Mtangazaji, oya unanioje?
Hapo nyinyi watu wa Kigoma Alikiba mshamkataa.
Oya TV gani brother?
Sio mwe mnahoji kila mtu, wengine akili hawana.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Sababu Diamond hata ukimweka na Mario, Mario anaonekana yuko juu.
Simba hana kiwango cha kuimba.
Hana kiwango.
Eh?
Hana hata kidogo.
Diamond Platnumz
Nasibu Abduli. Oh, hivi unanielewa?
hana kiwango cha kuimba.
Hana kiwango cha kuimba cha kusumbua wasanii. Hana kiwango cha kuimba cha kulinganisha na wasanii tunaowajua sisi hapa Tanzania.
Hana kiwango.
Yeah. Umenielewa sijui?
Mzee wa foa.
Ah. Umenielewa ninavyokuambia? Kiwango hicho hana. Sababu Diamond hata ukimweka na Mario, Mario anaonekana yuko juu.
Eh bwana eh.
Mario tena mwanamuziki mdogo sana.
Kwa hiyo Mario mkali kuliko Mondi.
Diamond hata kama ukimweka na Rich Mavoko, Rich Mavoko yuko juu kuliko Diamond. Au nikutajie nani? Au nikutajie wa chini zaidi?
Nani mwingine?
Diamond nimweke labda na Jay Melody. Mimi nakutajia watu wa chini zaidi alafu wana burudani. Maana mziki ni burudani. Mziki sio kuimba imba tu ili mradi. Mziki ni burudani, kumshawishi mtu akipende kile kitu chako. Sawa? Anakipenda vipi kile kitu chako? Usitake mtu akipende kitu chako kwa matusi. Imba matamshi mazuri, maneno mazuri, lakini yatamshawishi mtu apende. Na usilazimishe kuimba kitu kwa kumlazimisha mtu apende. Kama sasa hivi Diamond nani at Diamond unanichanganya sana ujue jamaa. Kama sasa hivi Nasibu jinsi anavyoimba, anaimba staili zile za kucheza watoto kuanzia miaka 7, 8, 9. Maana sasa hivi mziki wake unapendwa na watoto kuanzia miaka 5, 6, 7, 8, mpaka 12, 15 ndio ambao mziki wa Diamond watoto wanaowapenda sasa hivi. Ndio watoto wengi sana wanapenda mziki wa Diamond. Ila sio mtu wa kuanzia miaka 20 kwenda juu. Huyo ni mtu mzima afu anajua nini maana ya mziki na anajua mziki ni nini. Ushanielewa? Ukuti ukuti ya Diamond atacheza mtoto wa miaka 9. Sio mimi mtu mzima, mimi tena sultani eti nikae nicheze ukuti ukuti sijui kampeleka Amina. Asa mimi kweli ndugu yangu, kweli ndugu yangu.
Huo mnazi unakatika.
Huo mnazi unakatika jamani, mimi nicheze mnazi unakatika kweli ndugu yangu? Dharau hizi.
Nyimbo ya Mondi.
Ndio maana nakwambiaje kwenye nyimbo yule hayupo. Ndio maana sasa hivi yupo kwenye majigambo kwenye nyimbo. Oh, ni interview ana maana mtaji Alikiba anatapatapa. Si unajua anatapatapa? Sasa utapatapa vipi wewe unajua kuimba? Wewe imba, si hataki kusikiliza hayo maneno yako, hataki kujua wewe una kitu cha shilingi ngapi, hataki kujua gharama zako za maisha yako. Hiyo ni juu yako mwenyewe na familia yako. Tunataka kujua sisi ni burudani.
Lakini jamani, mwanamuziki namba moja huyu, namba moja huyu.
Namba moja wapi?
Kwenye game ya muziki.
Kwa viewers wa kuchakachua? Yaani namba moja vipi?
Kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Wewe nyewe waandishi wa habari ndio mnajua kama yule namba moja. Ila mimi sijui kama yeye namba moja. Sijui kama yeye namba moja. Namba moja ni mtu ambaye anayejua kuimba kweli. Anaimba kweli mziki ndo namba moja. Yeye sio namba moja.
Namba moja nani sasa?
Namba moja anajulikana bila hata kumtaja.
Alikiba. Alikiba.
Namba moja anajulikana bila hata kumtaja. Namba mbili anajulikana, namba tatu anajulikana, namba nne.
Harmonize.
Yeye sasa hivi yupo nafasi ya 10. Unalijua hilo? Kwa Tanzania hapa. Yeye namba 10.
Diamond.
Labda tena namba 10 yenyewe anawakilishwa na watoto wadogo. Sasa yeye anataka propaganda. Mwambie awachukue wasanii, awachukue wa nani nani waandishi wa habari wake, au sio? Awaingize mitaani. Labda nimfundishe. Awaingize mitaani. Wawe na maspika yao wanagonga ngoma, afu waangalie katika zile ngoma zake yeye wanazogonga. Wanaocheza pale ni wakina nani? Ndio wajue kama yeye mafuansi wake ni wakina nani. Ushanielewa? Maana hata akisema gombani chochote hawezi kumpigia kula, wale ni watoto wadogo. Mtoto mwenye miaka 10 hawezi kuwa na smartphone.
Na hawezi kujua masuala ya kupiga kula, sio kumpigia kula nani nani. Hawezi. Mimi mtu mzima ninayejua napiga kula. Kwa hiyo ukija kwangu mimi kama mimi ukiniambia masuala ya kukupigia kula wewe unishawishi. Kama hujanishawishi siwezi kukupigia kula. Ushanielewa? Inatakiwa unishawishi mimi mpaka nikupigie kula. Hata kwenye business hizi, biashara hizi tunazofanya sisi wote, mtu inatakiwa umshawishi mpaka anunue kile kitu unachokifanya. Hujanishawishi mimi nanunuaje? Una maneno mazuri mimi nafanyeje?
Kwa hiyo hii hapa 4 unaipa nafasi ya ngapi? 4. Max ngapi 4?
Unajua nikwambie kitu brother. Hayo mengine sitaki nizungumzie. Hayo mengine sitaki mimi nizungumzie, maana nitaonekana naongea sana. Watu wa Kigoma washaanza kuchukia, wengine wanatukana tukana tu ovyo. Maana wa Kigoma ndo mashabiki zake wakubwa, si ndo kwao huko? Washaanza kuchukia wauza kahawa, sijui wa nini, watembeza vitu mitaani, maana ndo mafansi wake. Wauza nyaya nyaya kama hao hapo hao chini huko ndo mafansi wake hao. Hao maana ndo wanachukia. Hata mimi sitaki watu wachukie. Kwa sababu ya Mondi sijui kafanya nini, kafanya nini. Si watoto wa tauni. Oya blaza, si watoto wa tauni. Wewe kama unataka kuamini kazi ya watoto wa tauni. Yule Mondi kama anaweza, yule nani Nasibu kama anaweza akaja hapa. Akaja hapa. Waangalie watu wale wanaomkimbilia ni watu wa design gani. So Nasibu tu. Awe Harmonize, awe Alikiba, awe nani, awe nani, awe hata kama Eli Close. Hata kama sijui Lil Wayne sijui nani. Waangalie, watembee, alafu waangalie nani watamkimbilia. Watu wa staili gani watamkimbilia. Mimi siwezi kumkimbilia, siwezi kuacha kazi zangu kumkimbilia yeye.
Kamwangalie.
Yaani siwezi, naanzaje?
Naanzaje si ngoma ya Mondi hiyo?
Naanzaje? Ndio jibu ambalo la hilo swali uliloniuliza, naanzaje yani kumfuata? Eti mimi nimkimbilie Nasibu, eti Nasibu kadondoka Kariakoo, sijui
Akamuone.
nikamuone, nikamuangalie.
Nimpe mkono.
Yaani mimi nimpe mkono. Wauza maji wapo huko watampa mkono. So wanataka hela, wanataka hela 5,000 elfu ngapi, wanajua watagewa. Sasa sisi watoto wa tauni hatuko hivyo. Sisi tunakuangalia tu. Tukikupenda kwa sababu umetushawishi tunakupigia kula.
Lakini muda mwingi sana mwanamuziki Alikiba, mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba kama Simba, Nasibu Abduli amekuwa akimtaja sana Alikiba. Tatizo ni nini?
Tatizo Alikiba ana level kubwa kushinda Nasibu Abduli. Level za Alikiba kama Alikiba ni level kubwa. Alikiba anajua kuimba kwa staili yoyote. Alikiba hata mnanda anaweza kuimba mnanda ule ukaushangaa. Anaweza akaimba hata singeli ukaishangaa. Ikawa singeli ya tofauti. Mnanda ukawa tofauti. Anaweza hata akasema niimbe taarabu, akaweza akaimba taarabu ikawa ya tofauti. Umeelewa? Na ndo msanii anatakiwa awe hivyo. Msanii anatakiwa alete utofauti katika tasnia ya muziki. Ushanielewa? Hata kama huwezi kuleta utofauti, wewe sio msanii. Wewe mjanja mjanja.
Wewe jamaa mjanja mjanja wewe.
Ndo maana mjanja mjanja.
Fanya biashara.
Sababu akikaa hata kwenye studio akiwa anataka kuimba, kutoa nyimbo, lazima awe na watu 7, 8, 9. Katika wale watu wote wale likigongwa biti kila mtu aanze kuimba hiki hiki, yeye ndo anaanza kusikiliza, ajua niimbe hivi. Sasa usanii huko hivyo. Msanii anataka ukiwekewa ukanyagiwa tu biti lenge, wewe unafoka. Unatiririka tu. Na unaendana na biti vile vile. Hata kama biti lio la staili gani.
Labda Nasibu Abduli abadilishe kitu gani kwenye game?
Abadilishe sifa. Abadilishe sifa. Na kingine cha kumshauri, aangalie sana wasanii wenzake watakuja kumfanyia kitu kibaya sana. Watamkomoa. Sasa katika mziki kama amsapotiani, hamna tena biashara. Wewe lazima uwapende wenzako na wenzako wakupende wewe.
So unataka kutoka kimziki kimaneno ya chuki au maneno ya nini? Ah, mziki hauko hivyo. Mziki hauko hivyo. Inabidi wapendane. Sawa?
Bwana, tunashukuru sana Bwana Sultani.
Haina shida kiongozi. Safi sana.
Haya bwana.
Tuko pamoja.
Pamoja sana.
Haya.
Wanatoka Kigoma. Wasanii wote wenye kujua wanatoka wapi? Kigoma. Mtangazaji, oya unanioje?
Hapo nyinyi watu wa Kigoma, Alikiba mshamkataa.
Oya TV gani brother?
Sio mwe mnahoji kila mtu. Wengine akili hawana.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.